September last year, but
Huku manusura wa mashambulizi hayo 15 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi walikosafirishwa kutibiwa, Rais wa serikali ya mseto ya Somalia Sheikh Sharif Ahmed ametoa mwito kwa Muungano wa Mataifa ya Afrika kutuma vikosi zaidi vya wanajeshi kusaidia kuleta amani. Tayari mataifa kadhaa ikiwa ni pamoja na taifa jirani la Uganda, Malawi, Nigeria, Burkina Faso miongoni mwa mengine yameahidi kuwapeleka wanajeshi wao nchini Somalia kulinda usalama.
So far we have indication that more countries are willing to send troops. We have had indication from several countries during the summit, Africa Union summit, which took place 3 weeks ago in Addis Ababa. And President Ping, who is the chairperson of the commission, has had meetings with several heads of states who have indicated their commitment to contribute to additional troops.
Hata hivyo, tume maalum chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa ya Afrika nchini Somalia, AMISOM, imesema kwamba misaada ya kifedha inahitajika pakubwa kufadhili uwepo wa vikosi vya kulinda usalama nchini humo. Takriban wanajeshi 8,000 wa mataifa wanachama wa Muungano wa Afrika wanasubiriwa nchini Somalia, huku mwito ukitolewa wa mazungumzo ya amani ya serikali ya mpito na waasi wa kundi la Al-Shabaab wanaopinga serikali hiyo yafanywe ili kufanikisha amani katika taifa hilo. Damaris Kitavi, KTN Leo.